Yo guys, thank you so much. So I just wanted to tell you guys I got monetized today. Nashukuru tu sana. Thank you for your support. YouTube inaendelea kupanuka, channel inaendelea kupanuka. Tomorrow I'll be showing you more cars. Naenda yard ingine kesho nimeitwa. I will record all the vehicles. And kama kuna gari yenye unataka na hujaniambia kwa comment, niambie kwa comment section. Kesho nikienda hivyo nikuangalilie gari unataka. Also, kama kuna kwa zenye nimepost, kama kuna gari unataka kwa zenye nisha post, just tell me. Namba yangu inakuanga on always. You can call, you can text, you can WhatsApp, and then tupatane ama nikutumie the seller, whichever vehicle unataka. And that's it. So thank you for the support. Nimeapply, nilifikisha watch hours jana, and then I applied today, and funny enough the same same day ndio wameni approve. Nilipata message, oh, you're a YouTube partner. And I was like, oh wow, okay, nice. So guys, thank you so much. Nyi ndio mnanipiga hii push bana. Nyi ndio mmefanya nifike hapa, and I thank you guys. So subscribe, like, share, na what else, what else, what else? My number ni ile ile, reach out for whatever, whichever vehicle you may need. Ebu reach out, niambie, nitaenda nikutafutie. Yeah, so cause nimeona hey, kumbe mnataka gari, sio mchezo. Kila mtu anataka gari na kila mtu ako na budget different. So other than that, I just have to say thank you. Alafu, what else, what else, what else? Yeah, so guys, just a few tips. Hizi gari mi upost before uende kununua. Unajua mi si mechanic na siwezi kukuangalia hivi direct nikudanganya ati mimi najuanga kila kitu. That's a lie. Hiyo itakuwa ni uongo. Sijui kila kitu. In fact, I'm still learning more and more. The more I record hizi video za YouTube, the more I learn. So hizi gari ukienda kununua, any of the vehicle that I'm showing, ukienda kununua hata kama ni newly imported, I would advise uende na mechanic aangalie gari, akwambie kama gari iko poa before you buy it. Usiwahi enda tu kununua gari hivi hivi. There are some guys kwa hii channel tumeenda kununua nao gari, hata mimi nimelearn a lot. So you must always go with your mechanic, a trusted mechanic. Usiende ufike huko ndio uchukue mechanic. Juu ukienda pia uchukue tu mechanic mwingine, mtu anakuuzia gari anaweza ongea na mechanic, amwambie we kula hii, mwambie gari iko sawa. So you must always come with your trusted mechanic, and you must always come with your trusted mechanic and acheki gari, muende road test, and then now you buy the vehicle. So guys, thank you. Subscribe, comment, kila comment, hakuna comment mi delete, kila comment nakubali, good or bad. That's how I learn, that's how I improve. Kama kuna gari yenye sija, kama kuna gari yenye sija post pia, yenye unaona we kuna gari fulani hata hujai post, niambie. Kwa sasa nimepost magari mob sana, and I'm even going to post more and more on a daily basis. Nataka kwenda car yard zote, nionyeshane gari zote all over Nairobi. Ukiwa Doni ukuwe uko na car yard yenye utaenda. Ukiwa Ongata Rongai uko na car yard yenye utaenda kununua gari. Ukiwa uko Ngong Road same, ukiwa uko Mombasa Road same, ukiwa uko Thika Road same, Jogoo Road, kila mahali nitatafuta car yard zote, niongee na wenye car yard, ni kupostia magari wanauza, so that everybody ako na hiyo chance ya kupata gari. Other than that, sina story mob. I think what? So other than that, sina story mob. So as usual, nakwambianga namba yangu ni hiyo 0729532980.
0729532980. Hiyo number, reach out anytime. You can call, you can text, you can WhatsApp. Nitakupata na nitarespond. Kwa wenye wame contact hiyo namba, mnajua I always respond. Alafu what else, what else? Also remember, mi hukuwa mchoraji. I'm an artist. Mi uchora, right? Mi uchora, guys. I am an artist. Sijui kama una imekataa kufocus, but nilikuwa nataka kuonyesha, this is pencil, pencil. Mi uchora na hii. So kama kuna picha unataka kuchora your loved one, your family member or yourself, uweke kwa ukuta huku unajiona, reach out pia on the same number, tuma picha kwa WhatsApp. Nalipishanga very bei poa sana. Ndakuchora ni frame nikuletee. That's actually my full time job. Hii ya kurecord magari nimeanza juzi pole pole, right? So I'm still learning. Kuna vitu mob bado hata mi na learn pia, just the way you guys mna learn. I've always been passionate about vehicles. Na finally niko na hiyo chance ya kushowcase, kuuzia watu. Na who knows, maybe in future nitakuwa pia car dealer direct. Unakuja unanunua kwangu, right? So that's all I can say. Sina story ingine. I think we have spoken. Nini ingine nasahau, guys? Niliwaambia mi huongea tu normal. In most of my videos nikionyeshana gari huwa sionyeshi face, right? Juu mi hurecord na phone. Mi hurecord na phone. So phone huwa sionyeshi my face, huwa naonyesha penye na record. So most of the time watu wananangi like my face is not on the camera. But soon, guys, soon najikaza, najaribu kusave save ninunue kamera poa za YouTube, cause huwezi tegemea phone kurecord magari, huwezi tegemea phone. For instance, some of you mlicomplain mkasema niko na video poa naonyesha na magari poa, lakini what did you guys say? Lakini ni narrow, nikuwe na wider view. So wider view nahitaji akina GoPro nini. I will buy all these things slowly. Kama uko hapo uko na GoPro pia, hook me up bana. Nichukue hiyo GoPro ni record na hizi magari. Kama uko hapo unaweza sponsor bana, unibaie GoPro. Kama mimi na preferanga Insta360 ama DJI Action 5 ama Pocket 3. Hizo ziko poa sana za content ka hii yenye nafanya. But for now I'm just using my phone. Hata ndio nimekuwa monetize leo guys. Give me a break. Wacheni pole pole. But kama kuna mtu mpoa hapo mwenye anaweza sema, we nimeona unafanya kazi poa, wacha nikubuyie kamera kuimprove the quality of your work, pia I will appreciate. Na mimi hata sitaki ati do, unaweza chambua tu niambie kuja uchukue kamera mahali fulani, ama kamera iko mahali fulani, ama nimelipia kamera mahali fulani, enda uchukue. And I'll be good. I will appreciate, right? Cause nyi ndio mnanijenga. Some of you guys mnanitumianga kakitu pale za macho, and I appreciate you guys. Na appreciate tu sana sana sana. Some of you, like kuna mzae juzi amenitumia kakitu akaniambia niende nimwangalilie Toyota Fielder. Nilipost hata hiyo video ya Fielder zote zenye nilipata. There was another lady last week alinipigia akasema tuende na yeye kwa yard tutafute magari na yeye, cause she felt safe na mimi mwenye amenisikia sikia kwa different videos than just random people. Also remember, mi si broker. Mi si broker na mi si car dealer. I'm not a car dealer and I'm not a broker. So mimi hakuna siku utanipigia simu nikwambia ati lipa commission kama hao wase. Unajua those guys, they ask you for commission. Mtu anakuambia kama unataka nikutafutie gari nipatie 10K. No, me I don't do that. Mi nakwambianga sawa, let's meet, tuna meet, tunaenda tunatafuta gari unataka, yenye itakubamba uchukue. And then tukishamaliza, hata huyo lady, the lady mwenye tulienda kutafuta naye gari, I never asked her for anything. Ye mwenyewe ndiye alisema, "Oh, umekuwa umetumia 2 days na wewe the whole day, the whole 2 days." Hata sikuwa nimemuuliza anything, tukitembea mayard umenionyesha, we kunywa hii. And she gave me something. So hivyo ndio mtu huinuka, si ndio? Hivyo ndio mtu hupanuka. You guys, you have been very supportive. Some of you guys hata mnanitumianga kitu. There was another earlier today, there was a guy alinitumia 200 bob. Just 200 bob, akaambia, "We manze, niliona kazi yako iko fiti, ndio hiyo fare ya next time ukienda yard." So una appreciate, si ndio? Cause unajua nimekuwa tu nikiposting hapa vitu za kuchora, but then nimekam kurealize kumbe hizi vitu za gari people really love them. People really really love them. So kesho naenda yard ingine, kuna yard nimeitwa mahali, naenda huko. I will post all the vehicles zenye nitapata huko. Video zangu mliniambia nikuwe nafanya zikuwe longer, si ndio? Right? I've heard you. Zitakuwa a bit long and nitakuwa najaribu kuchambua focus, focus, focus. Sorry, kamera inakataa kufocus just a few minutes. Unaona nahitaji kamera guys. Sasa hii hata irudi. Ooh. Ehe. Guys, tunangoja ifocus. Ah, imefocus ama bado? Mnaniona? Okay, so guys, as I was saying, you see I need a camera guys, eh? Simchange, simjam manze. 4000 subscribers. Changeni tu 4000 subscribers. Mchange tu, kila mtu atoe 4000 subscribers. Kila mtu atoe 10 bob, 10 bob, 10 bob, 10 bob. Hiyo ni dongapi? Hiyo ni 40K. 40K nitapata GoPro 13, si ndio? GoPro 13 sahi I think ni, is 47K, 47, 48K. Hiyo 8K ya juu naweza enda kufuliza. So guys, ni kamera sina, usione we. So hii kamera ni ya kitambo. The camera I'm using ni kamera ingine nilinunua kitambo, nikuwe napiga nayo picha za art. It's a DSLR camera, lakini zile za kitambo. Inaitwa Canon 750D. Canon 750D ni ya kitambo, hata Canon hazitengenezi anymore. So inakuanga kwa hao ya kupiga mapicha zangu nikichora, kutumia client. It's the one I'm using. So haina latest features like hii sasa siwezi record nayo magari for instance, cause focusing yake unaona venye ina struggle. Haina features za kisasa. It can only record 1080p, haiendi hata 4K at 25 frames per second. So it's too much, too much, too much. Alafu battery tena haikai. Iko na battery ingine inakaa, it can record maximum like 15 minutes inaisha. So how will I record nayo? So mi hutumia phones. But kama kuna mtu ako na camera somewhere guys, hook me up. Ni magari nitapost kila siku. Either nipate camera, nikose kupata camera, I will still use my phone. Kila mtu mpate magari every day. Na kuna wale wenye wanatumianga magari WhatsApp pia, najaribingi kushikanisha hizo picha niwatumie. So guys, thank you. Subscribe, like, share, comment. Thank you. I've been monetized. I'm so happy. I'm feeling happy na nashukuru God. And then what now? What now? So that's all. Thank you guys. Wacha tuonane on the next one. Hata niko shagi shagi, nimeona tu let me big up my fans bana. Nimekuwa monetized na ni juu yenyu manze. Nyinyi ndio mnaowatchingi hizi magari nikipost. So nawashukuru tu sana. So that being said, mbarikiwe mshangae. Sahi na concentrate nipate camera. Any help will be appreciated. Mimi hata I don't want like money. Kama kuna mtu hapo ako na uwezo anaona huyu kijana anafanya kazi poa, acha nimbaie camera, that I will appreciate. Hizi action camera ziko poa. For what I'm doing, action camera ziko poa. Kuna GoPro 13, kuna Insta360 S Pro 2 na kuna DJI Action 5 Pro na kuna DJI Osmo 3. DJI Pocket Osmo 3. Yeah. So any of those, if I get any of those, at least quality ya video zangu itakuwa much better. 'Cause hii phone natumia phone, hizi video zangu mi record na Tecno Camon 40 Pro. Na hii Tecno Camon 40 Pro of late ina overheat. I don't know why, 'cause since I bought it the phone has been okay. Nimekuwa nikirecord, unaona niko na over around 150 videos za magari kwa mayard. Imekuwa tu nini vizuri, but of late ina overheat. Sijui ni jua imeongezeka ama something has happened with it. I don't really get it. Ina overheat tu, inaanza kuambia temperatures are too high, the phone will restart nini. Ah. So guys, right now sasa, now that I'm monetized, naona hata nisipo post content naona mtu ananiambia, "We, kwani leo kumeendaje, mmechangamka?" I'm looking for a camera. I want to ni save, ni save, ni save, ni save hadi ninunue kamera poa ndio niwashutie vitu mzuri mzuri bana, vitu hata zenye nyinyi mnabambika. But meanwhile, kama kuna mtu ako na kamera, yeah, big up yourself. Unaweza nishtua anytime hiyo number 0729532980 to useme, "We, ndio niko na kamera hapa yenye maybe situmiangi ama sichapi content ka yako, chukua hii utumiange kwa channel yako." I will appreciate, nitamake a video ni ku big up niseme ni nani. Kaa kuna pia mwenye anaweza, how do I say it? It's like a donation, right? Nisiseme sacrifice, let me use donation. Tuseme kuna mtu ako hapo ako na uwezo na anaona, "Hey, huyu msee anapostingi vitu poa, acha nimbuyie kamera." Big up yourself, 'cause nyinyi mabazu, hey, watu wanaangalia video za magari zinauzwa, nyinyi watu mnataka kununua magari, uwezo mnao. So kukiwa hapo na msee maybe anasema, "Hey, wacha nibuy huyu msee kamera." You don't even, mimi I don't need the money. Unajua kuna scam na fraud wengi kwa huku YouTube. No, you can just buy the camera itself, uniambie, "We kuja uchukue kamera." Hata we record the whole process, ni post hapa, ni ku big up. So meanwhile, as I'm hoping for that, I will also on myself nijaribu kusave, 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 ninunue kamera poa. So thank you guys, be blessed. The video was more like kuwashukuru for the support hadi nimekuwa monetized. Nilifikisha watch hour jana, nime apply leo. Kumbuka kuna watu wa apply wanangoja hata one month ndio YouTube inawaambia imewakubali. Mimi nili apply tu leo in the evening, naambiwa niko monetized. I was so so happy. So thank you guys, be blessed. See you tomorrow nikipost more videos. Mbarikiwe hadi mshangae. Thank you guys.